Unaona wengi walipopata matatizo walihisi wakimbia hospitali huku hawana akiba. Tunapoomba kila wakati tunaweka akiba ya kutusaidia wakati wa shida. Tunapoomba kuwa mwombaji, kwa mfano hapa tumeomba maombi 100. Haya, kwa wale walioomba kwa uaminifu, hii ni benki. Umeshanielewa? Na unaweza ukaona kama umepoteza muda, hujapoteza muda, umeweka benki. Sasa muda utakuja wakati wa mahitaji, wewe utadokoa tu. Hutafanana na anayeanza sasa kuomba, Baba nisaidie. Uko tofauti naye. Nakwambia kweli. Huyu mtu akipatwa shida sasa, si tabia yake maombi. Kinachomtokea ni nini? Inamlazimu akatafute hospitali. Kama ni jambo la kihospitali, kama ni jambo la kifedha. Mimi nimeshamuona, yani nimeshamzoea Mungu vizuri sana. Yaani vizuri, naweza nikaamka sina hela kabisa, kabisa, sina hela kabisa. Sina hela kabisa. Kama jana nilisikia kwanza kujenga, sina mia. Kamwambia wa matofali lete tofali. Ndio simenti hizi nyinyi chukueni tu kokote. Nikitoka hapa Mungu atajua namna. Umeshanielewa? Na sijawachangisha tangu hata juzi na jana. Lakini nina imani kabisa Mungu hawezi kunikosa kunipa pesa. Hiyo ndio imani yangu. Na ni kwa nini? Yaani namtegemea kabisa kutoka ndani ya roho, namtegemea. Sema amen. Sema amen. Leo nimeenda mahali kuna mtu ananilazimisha, chukua hizi milioni 3 kaniwekee. Leo chukua hizi milioni 3 kaniwekee. Kaniwekee. Katika hizi kuna moja, fanyia moja mbili tatu. Niko kwenye kikao mahali. Si unanielewa kitu? Kaniwekee hizi. Mpaka lini? Mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 nipatie. Si unaona hiyo kitu? Sasa mimi huyo ndiye Mungu natembea naye. Kwa hiyo nikichukua hata 500,000 nikafanyia shughuli, hata msiponipa ni mpaka mwezi wa 12 nitakuwa sijalipa. Unaelewa hicho kitu? Yaani hata msiponilipa mpaka mwezi wa ngapi? Si nitakuwa sijalipa. Huyo ndiye Mungu. Hata kama sio zangu, kaambia kaniwekee mpaka lini? Mpaka mwezi wa mimi sasa kidogo nazungusha zungusha 200 300, nitakuwa sijapata mpaka mwezi wa 12. Sio hana benki, anayo. Sio hana account, anayo.